Kiukweli mimi sijui nijibu. Sio backfire.
Maliza tu. Bwana.
Willy Paul rafiki yangu, hatujagombana kiukweli.
Ni swali ambalo msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Nandy alipoulizwa pale ambapo alipokuwa akifanyiwa interview katika stesheni moja nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inajulikana kama Clouds Media. Sasa pale waandishi wa habari ndani ya Clouds Media walikuwa wanamuuliza 1 2 3 kuhusiana na ushikaji kati yake na msanii kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Willy Paul. Nandy akajibu kiubabe zaidi na akaonyesha umahiri wake wa kujibu maswali, na anasema kuwa yeye hana ishu yoyote na msanii kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Willy Paul. Sasa ukiangalia vizuri ni swali la uchonganishi, kwa maana hawa waandishi wa habari akina Sudi Brown na Ali, mwanadada ambaye anajulikana kama Ali pale Clouds Media, walikuwa wanamuuliza swali kama hili kutokana na ile ishu ya Willy Paul kuzinguana na msanii ambaye anatoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Ikumbukwe ya kuwa kulikuwa na ishu kubwa zaidi kati ya Diamond Platnumz na msanii ambaye anajulikana kama Willy Paul, ambapo hali hii ikapelekea mashabiki kutoka nchini Kenya na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kucharuka kuanza kurushiana madongo na matope kwenye mtandao wa kijamii, wakisema kuwa msanii kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Willy Paul ana chochote cha kujivunia na Diamond Platnumz ni msanii mahiri ambaye ametembea dunia kote akionyesha umahiri wake wa kuimba na vile vile utunzi wa mashairi. Sasa ilikuwa ni bifu kubwa zaidi, na ili bifu bado linaendelea kati ya Wakenya na Watanzania, wakisema kuwa kati ya Diamond Platnumz na msanii ambaye anajulikana kama Willy Paul wanamuita Paulo. Sasa ni ile hali ya kumkejeli. Wanasema kuwa Paulo hana chochote kipya cha kupeana kwenye tasnia ya mziki. Sasa baada ya Nandy kujibu swali kama hili, watu wameshobokea video kama hii na kusema kuwa msanii Nandy ameonyesha kile ambacho tunachokiita emotional maturity, yani ile hali ya mtu kukomaa kimawazo na kujibu maswali kutokana na jinsi anavyohisi. Sasa ukiangalia vizuri pia wengine walikuwa wanasema kuwa hili swali ambalo Nandy aliulizwa ni uchonganishi ambao unajaribu kuwekwa na vyombo vya habari kati ya Wakenya na Watanzania, yani watu waendelee kukua tu maadui. Sasa nimekuwekea video hii ndio angalau upate kujua jinsi interview hiyo ilivyoenda kiundava undava, na utaniambia unajihisije pale ambapo Nandy aliamua kuwajibu kiubabe zaidi kutokana na swali ambalo aliulizwa kuhusiana na msanii mwenza kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Willy Paul.
Sawa sawa. Na mimi anasema kama utafanya mwakani
That's amazing.
Ah, ah.
Nandy Festival, basi Willy Paul ukate jina lake mwaka huu asije kutokana na skendo ambayo amesababisha kwa Watanzania.
Eh. Mi sijasema, lakini ndo maneno ya Sudi hapa. Ah, Willy Paul, una mpango kuendelea ku collab naye?
Nilipoa.
Najua ni msanii ambaye collab zenu zilienda sana na hata kwa Kenya nadhani ni zilizompromote sana na kwa Bongo zimempromote sana.
Sure.
Kiukweli mimi sijui nijibu.
Maliza tu.
Sio backfire.
Bwana.
Willy Paul rafiki yangu, hatujagombana kiukweli, na hatujaongea kuhusiana na swala la collab recently, lakini alinipigia kwa ajili ya tour yake ya mwezi wa pili anaoifanya, na alitamani niende nikashirikiana naye kwao, na tukakubaliana bei na kila kitu, and he was okay. So hopefully ninaweza nikaenda nikamsupport, kwa sababu kiukweli alinisupport kipindi ambacho ndo naanza kabisa Nandy Festival. Sikumpa shilingi 10 yangu kipindi hicho, sikumpa kiukweli shilingi 10 yangu kabisa.
Kumbe alikuja bure.
Aliniambia tu, "Nandy, make me feel comfortable ninavyokuja, maradhi, chakula na kila kitu kiwe sawa." Kwa hiyo ile ubinadamu alionifanyia unanipa kidogo wakati mgumu wa kuingilia vitu vyake.
Nabaki tu kuwa kama rafiki na tushasapotiana, na collab ambayo tumefanya ilikuwa ni win-win situation kwangu mimi na yeye.
Na kwake ya.
Sure.
Iliniingiza vizuri pia Kenya sana, na yeye ilimfanya ajulikane pia Tanzania. Kwa win-win situation. So apart from matatizo yake, sidhani kama naweza nikamwadhibu kwa kazi. Kazi ni kazi, matatizo yake ni matatizo yake.
Kwa hiyo get your bag, my sister. Yaani ukataa hela kisa hamna hiyo.
Kitu kizuri.
Lakini pia yule ujue ameshambulia taifa kama taifa, unajua. Yaani wasanii ni kwamba yule si kauli zake, statement zake zinakuwa zinaonekana kabisa live, ana wivu, anaona donge dhidi ya wasanii wa Kitanzania wanavyopata nafasi kule kwenye shows, lakini kwenye kuwepo kwenye playlist za DJs na vitu kama hivyo.
Tukashambulia taifa.
Huoni kama ni hatari sana kwako kuwa na mtu ambaye kwa nyuma, yani ndani ya moyo wake, ndani ya mtima wake anakuchukia au anakumind?
I think sidhani kama anatuchukia. Huo ni wivu tu wa maendeleo ambao na uhakika management yake na watu wake wa karibu mpaka sasa hivi atakuwa washampa strategy ya nini ufanye ufike. Na mimi nikipata.